Tunaanza ratiba yetu ile ya kawaida ambayo tumekuwa tunafanya kila mwaka. Kama mnavyojua, tukitoka kwenye bajeti na hata wakati mwingine tumekuwa na utaratibu wa kuwa na mikutano ambayo wenyewe waandishi wa habari, sisi idara ya habari maelezo, tunawakutanisha na wakuu wa taasisi kwa ajili ya kuwapa taarifa juu ya kazi zinazofanywa na taasisi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo na majukumu mbalimbali. Nadhani ni moja ya maeneo ambayo sisi wanahabari tunapata taarifa muhimu ambazo tunakwenda kuambia wananchi. Na safari hii tutakuwa na taasisi kadhaa. Hatuwezi kwenda taasisi zote za Tanzania, lakini tutakuwa na taasisi kadhaa ambazo zitakuja kutoa taarifa hapa idara ya habari maelezo, na nyinyi waandishi wa habari wenzangu mnapata fursa hiyo ya kuzipata hizo taarifa na kuwapelekea wananchi moja kwa moja. Sasa niseme tumekuwa na utaratibu wa taarifa ya msemaji mkuu wa serikali, na mara ya mwisho tuliisema hapa hapa Dodoma, lakini safari hii kwa sababu ya hii tutaisitisha kidogo kwa muda, kwa sababu taarifa ambazo msemaji mkuu wa serikali kwa sehemu kubwa anazisema ndo hizi hizi ambazo wakuu wa taasisi watakuja kuzisema. Sasa hawa wanakuja kuzisema kwa undani zaidi. Kwa hiyo tutasitisha kidogo, wakishamaliza tutaendelea na taarifa zetu za msemaji mkuu wa serikali, na baada ya wao kumaliza taarifa ya msemaji mkuu wa serikali sasa tutaipeleka Tabora. Maana yake Dodoma mmeshapata, tunakwenda Tabora, tutaendelea na maeneo mengine. Lakini leo tutakuwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini Ruwasa. Hawa ndio waliopewa jukumu la kuhakikisha ile ahadi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha anamtua mama ndoo kichwani inatimia, hasa vijijini ambako ndiko kumekuwa na changamoto kubwa ya maji. Na mnafahamu ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kwamba ifikapo mwaka 2025 basi maeneo ya vijijini upatikanaji wa maji ufikie asilimia 85. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kufika asilimia 85 na hata kuzidi, na watakaotufikisha kwa upande wa vijijini ni Ruwasa. Lakini kwa upande wa mijini tunataka tufike asilimia 95. Kazi kubwa inaendelea, miradi mbalimbali inaendelea kwenye maeneo mbalimbali. Wizara ya Maji wanaupiga mwingi kweli kweli kuhakikisha maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais yanatimia. Wote mnafahamu katika bajeti ya mwaka huu kumekuwa na ongezeko kubwa sana la bajeti kutoka bilioni 680 zilizotolewa katika bajeti ya mwaka 2021 hadi kwenda 2022. Safari hii serikali tumeongeza bajeti kwenye sehemu hii ya maji hadi kufikia shilingi bilioni 709. Lengo ni kuhakikisha miradi yote inakamilika, lakini maeneo ambayo hayana maji vijijini pia yanapata maji. Niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, taarifa hizi njema za mafanikio yanayofanywa na taasisi zetu zinazosimamia upatikanaji wa maji, tuhakikishe tunawashirikisha wananchi. Tuwashirikishe wananchi kwa maana ya kujua nini serikali inafanya, lakini pili, washiriki kulinda miradi hii, kwa sababu uwekezaji unaofanyika kwenye miradi hii ni mkubwa, na bila kuilinda vizuri miradi hii tunaweza tukaitekeleza baada ya muda mfupi tukarudi tena kule kule ambako nchi yetu itakuwa ina matatizo ya maji. Lengo letu sisi serikali ni kuhakikisha Tanzania inaondokana na matatizo ya maji. Tuzungumze mambo mengine, na hili litawezekana kupitia bajeti hizi na juhudi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kuhakikisha Tanzania inapata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hii ya maji. Sasa mimi leo kama nilivyosema Zamaradi sio mzungumzaji, mimi tutakutana kwenye mikutano yangu ya msemaji mkuu wa serikali tutakaporejea Tabora na kuendelea huko mbele, lakini kwa sasa hivi nimkaribishe mtendaji mkuu ama mkurugenzi mkuu wa Ruwasa, Mhandisi Clement Kivegalo. Ndugu yangu, karibu sana uje uzungumze na wanahabari na uwape taarifa kuhusu utekelezaji wa miradi hii ya maji. Karibu sana.
Za asubuhi. Ya, ndugu msemaji mkuu wa serikali, ndugu yangu Gerson Msigwa, watumishi wa serikali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kama alivyosema msemaji mkuu wa serikali, naomba nitoe taarifa kwa ufupi sana. Yako mengi ya kuongea na huenda tutapata fursa tutaongea na mkurugenzi wa habari, kwa sababu tunaandaa semina ya wahariri wa vyombo vya habari ili muweze kuijua vizuri zaidi Ruwasa. Kwa hiyo sitatumia muda mrefu sana kuiongelea Ruwasa kwa sababu na hakika tutapata muda mzuri zaidi wa kuitambua Ruwasa. Lakini kwa kifupi, Ruwasa ni kifupi cha maneno Rural Water Supply and Sanitation Agency. Ni wakala wa serikali wa maji na usafi wa mazingira vijijini.
Wakala huu ulianza kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 2019 na uliundwa na serikali kupitia sheria iliyopitishwa na Bunge, sheria namba 5 ya huduma za maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Majukumu ya Ruwasa ni kujenga skimu za maji za kusambaza maji vijijini na kusimamia utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi. Lakini pili, jukumu la pili ni kuunda, kusajili, kuvijengea uwezo vyombo vinavyotoa huduma ya maji vijijini, kwa sababu sisi Ruwasa kazi yetu ni kujenga miradi, lakini utoaji wa huduma unafanywa na wananchi wenyewe kupitia vyombo tunaita Community Based Water Supply and Sanitation Organizations, au kwa kifupi tumezoea kuita CSBOSO. Kwa hiyo mojawapo ya kazi yetu pia ni kuunda, kusajili na kuvijengea uwezo vyombo hivyo ili viweze kuwahudumia wananchi vizuri zaidi. Na shughuli zetu sisi Ruwasa tunaongozwa na mpango mkakati wa miaka 5 ambao ulianza 2021 2022 katika mwaka wa fedha, na tunatarajia kukamilisha mpango mkakati utekelezaji wake 2024 2025. Na lengo letu kubwa kama alivyosema msemaji mkuu wa serikali, tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ya 2020 2025 ambayo inaitaka serikali ihakikishe kuwa wananchi wanaoishi vijijini wanapata huduma ya maji angalau 85%. Kama alivyosema, tunaweza tukazidi, na kwa hali nayoiona tutakavyoeleza huko mbele, nina hakika kabisa tutaweza kufikia lengo hilo na hata kuzidi kabisa. Sasa labda kwa kuwa taasisi hii ni changa, huu ni mwaka wetu wa tatu. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu tulitimiza miaka 3 kamili tangu tuanze shughuli zetu. Si vibaya nikaeleza kwa ufupi kilichojiri huko nyuma kabla ya kuundwa kwetu. Wakati wa kuundwa tulipokea miradi, jumla ya miradi 1979 ambayo ilikuwa ikiendelea, ilikuwa katika hatua mbalimbali za ujenzi, lakini katika miradi hiyo miradi 177 hii ilikuwa imeshakamilika, lakini ilikuwa haitoi huduma ya maji kutokana na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukauka vyanzo vya maji kama ambavyo imekuwa ikisikika sana kupitia vyombo vyenu vya habari kwamba miradi ya maji vijijini inajengwa, lakini baada ya muda mfupi inasitisha huduma kwa sababu ya aidha vyanzo kukauka au miradi kuharibika na wananchi hawana uwezo wa kufanya matengenezo. Kwa hiyo tulipokea miradi 1379. Miradi 632 ilikuwa bado inaendelea kujengwa na mingine ilikuwa imekamilika. Sasa katika hiyo miradi yote upatikanaji wa maji vijijini kwa wakati huo ulikuwa ni 64.8%. Sasa baada ya kuundwa kwa Ruwasa tuliendeleza ujenzi wa hiyo miradi, na baada ya ujenzi tukakamilisha miradi 1527, ambapo kati ya hiyo 1176 ilikuwa ni ya ujenzi wa skimu za maji, na hiyo ilikuwa imekamilika na kuanza kuhudumia wananchi. Na hadi hivi ninavyoongea sasa, nitaelezea baadaye idadi ya miradi iliyokamilika. Wastani wa upatikanaji wa maji kwa nchi nzima hadi mwezi Aprili ilikuwa ni 74.8%, ikiwa ni ongezeko la takriban asilimia 9 na ushee. Kwa hiyo hicho ni kiwango cha upatikanaji wa maji tangu hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu. Sasa labda nielezee kwa ufupi miradi ambayo tumeitekeleza katika mwaka wa fedha uliopita. Katika mwaka wa fedha uliopita tulikuwa na jumla ya miradi 1527. Kati ya miradi hiyo, miradi 1176 ilikuwa ni ya ujenzi wa skimu za maji na miradi 351 ilikuwa ni ya utafutaji wa vyanzo vya maji na miradi 19 ilikuwa hii ni ya ujenzi wa mabwawa kama mojawapo ya vyanzo vya maji. Na baada ya kumaliza mwaka wa fedha tumekamilisha jumla ya miradi 303 ambayo hiyo inahudumia tayari wananchi, na tuna miradi 873 ipo inaendelea na hatua za ujenzi. Lakini hadi tunamaliza mwisho wa mwaka tulikuwa tumeshaongeza idadi ya miradi iliyokamilika na kuwezesha miradi 648 tu ndio ambayo ilikuwa inaendelea. Labda nieleze vizuri hapa ndugu waandishi wa habari kwamba huko tulikotoka miradi ya maji tulikuwa tunasanifu miradi kila kijiji.
Kila kijiji kinakuwa na mradi wake. Kwa hiyo vyanzo vya maji tulikuwa tunatafuta labda maji chini ya ardhi, kakisima kadogo, maji yanatolewa katika kijiji kimoja. Lakini katika mabadiliko makubwa tunayofanya sasa, tunatumia vyanzo vikubwa vya maji. Kwa hiyo tunatafuta chanzo kikubwa, tunasanifu mradi unaweza kuhudumia vijiji zaidi hata 10. Kwa mfano, kuna mradi huko Iringa sasa hivi tunakaribia kuanza kujenga, tutasevu vijiji 16 kutoka chanzo kimoja. Na kuna mradi unajengwa Morogoro vijijini unajumuisha vijiji 27 kutoka chanzo kimoja. Kwa hiyo miradi mingi tuliyoibua mwaka jana kwa sababu ya ukubwa wake imeendelea kujengwa katika mwaka huu wa fedha pia. Na kwa hiyo katika ile miradi ambayo tuliikamilisha tulitumia jumla ya shilingi bilioni 469.4, kiasi ambacho ni sawa na asilimia 94 ukilinganisha na bajeti ya bilioni 501. Na hii, ndugu waandishi wa habari, hii kwetu ni rekodi kubwa ndani ya sekta ya maji. Budget performance ya asilimia 94 sio jambo la kawaida. Mimi huu ni mwaka wangu wa 22 niko ndani ya sekta ya maji. Tangu nianze kazi hatujawahi kupata fedha kwa mtiririko mkubwa kiasi hiki cha asilimia 94. Lakini pia ndani ya muda huo tumeweza pia kuunda vyombo hivi tunavyosema CBOSO, kuunda vyombo kwa ajili ya kusimamia hii miradi ya maji. Nitaielezea mbele kidogo ili kuweza kujua umuhimu wa vyombo hivi katika uendelevu wa huduma ya maji. Kwa hiyo tuliunda vyombo ambavyo sasa hivi ndivyo vinahudumia miradi yote ambayo imekamilika, na mchakato unaendelea kwa ajili ya uundaji wa vyombo vingine kwa miradi ambayo tunaendelea kuijenga. Lengo letu ni kwamba kila mradi unapokamilika unakuwa tayari na chombo kinachosimamia uendeshaji. Na katika hilo, ndugu waandishi wa habari, tumefanya mabadiliko makubwa katika eneo la uendeshaji. Moja, tumehakikisha kwamba ndani ya vyombo hivyo kunakuwa na wataalamu. Miaka ya nyuma ilikuwa kwamba ukishakamilisha mradi unaukabidhi kwa wananchi bila kujali wananchi wana utaalamu gani au hawana utaalamu. Na hiyo ilipelekea changamoto kubwa sana katika kuhakikisha miradi inakuwa endelevu. Lakini katika uwepo wa Ruwasa tumehakikisha kwamba chombo kinachoundwa kinaajiri pia wataalamu wa fani mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi inakuwa endelevu. Kwa hiyo hivi ninavyoongea tuna jumla kwa nchi nzima ya vyombo 2509 ambavyo vimeajiri wataalamu 5296 ambao miongoni mwao mafundi wako 1837, wasaidizi wa hesabu wako 1529 na wasaidizi wa ofisi wako 1930. Hiyo ni fursa kubwa pia kupitia miradi ya maji, fursa kubwa sana ajira kwa vijana wetu. Na kazi tunayoifanya sasa hivi ni kutoa miundo kazi ambayo itawawezesha hawa watu kufanya kazi yao vizuri. Kwa mfano, tumeandaa miongozo na kama mnavyoona nina sampuli ya miongozo mbalimbali ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuguide wenzetu wale vijijini waweze kutoa huduma maji. Kuna miongozo ya namna ya kupanga bei za maji. Kama mnavyojua swala bei limekuwa ni eneo linalolalamikiwa. Kwa hiyo tumetoa miongozo ya namna ya kukokotoa bei ya maji ambayo inakuwa ni nafuu na wananchi wanaweza kuimudu katika huduma hiyo ya maji. Lakini pia tunawasiliana na wenzetu wa VETA kuandaa mafunzo maalum, tunaita tailor made training, kwa ajili ya hawa wataalamu ambao watatusaidia kuwafundisha vijana wetu, kwa sababu wengi tunaoajiri tunajitahidi sana kuwatoa vijana kutoka kwenye vijiji ambavyo tunajenga miradi, kwa sababu ukimtoa mtu ambaye amekulia mijini akienda kijijini hatukimtengenezea mazingira gani, anaweza baadaye akaondoka. Kwa hiyo tunatumia vijana ndani ya vijiji hivyo hivyo, angalau wao wamefikisha form 4, tunawatrain na kuwapeleka kule VETA ili waweze kupata utaalamu unaohitajika katika kuhudumia miradi ya maji. Na kwa hiyo tunataka tuingie makubaliano na wenzetu wa VETA ili tuwe na tunaita memorandum of understanding ya kutrain kila mradi unapokamilika, tunapeleka vijana wanaenda wanapata mafunzo, wanarudi kufanya kazi kwenye miradi ya maji. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunaliangalia. Lakini lingine, ili kuhakikisha huduma inakuwa endelevu, kila mradi sasa tunaojenga tunaacha mambo makubwa matano. La kwanza, tunahakikisha tunawachia vitendea kazi vya msingi kwa ajili ya kuendeleza miradi. Kwa hiyo tunaita operation maintenance tools. Lazima tuache, na inakuwa ni sehemu ya Mradi, gharama ya mradi. Cha pili, tunajenga ofisi. Bahati nzuri baadaye tutaweka baadhi ya video mtaziona zinazoonyesha mambo nayoyaongea. Tunawajengea ofisi. Kwa hiyo hawa vijana ambao tunawaajiri tunawakabidhi vitendea kazi, tunawakabidhi ofisi, na mfano mojawapo tutaonyesha kwenye kijiji cha MSOMERA wilayani Handeni ambako wananchi kwa hiari yao kutoka Ngorongoro wanahamia kule kwa ajili ya kuanzisha makazi mapya. Kule mradi tunaotekeleza haya yote nayoongea tunayafanya. La tatu, tunawatengea mshahara, kwa sababu ukitaka wale vijana waanze kulipwa kutokana na makusanyo ya maji, inawezekana makusanyo yakawa na legalega mwanzoni mwa uendeshaji wa mradi. Kwa tunachofanya ni kwamba katika gharama ya mradi tunaweka angalau mishahara ya miezi 6 au mwaka mmoja, yani miezi 12, ili kuhakikisha kwamba wanapokusanya zile fedha angalau kuwe na fedha ya kuwalipa mishahara katika kipindi cha miezi 6 au miezi 12, yani mwaka mmoja. Na cha tatu tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunawanunulia vyombo vya usafiri. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo huko nyuma yalikuwa hayatendeki. Ukishamaliza mradi unawakabidhi wananchi, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunawakabidhi wale watendaji vitu hivyo mpaka vyombo vya usafiri, na mara nyingi kwa vijijini vyombo vya usafiri tunaongelea pikipiki, hata baskeli ikiwezekana, kwa sababu baadhi ya miradi ni midogo sana. Sasa kwa kufanya hivyo tunahakikisha kwamba huduma inakuwa endelevu. Sasa labda nieleze kidogo kuhusu eneo la mpango wa mwaka ujao. Katika mwaka ujao wa fedha wa 2022/2023 tumepanga kutekeleza jumla ya miradi 1029, ambapo kati ya miradi hiyo miradi 381 ni miradi mipya na miradi 648 kama nilivyoeleza awali, hii ni miradi mikubwa ambayo ujenzi wake ulianza kwenye mwaka uliopita wa fedha. Na miradi yote hii tumetengewa jumla ya shilingi bilioni 387 milioni 736 laki 591,242, na fedha zote zimeshaidhinishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utekelezaji wa miradi hiyo tayari umeanza, na tunatarajia ndani ya mwaka huu wa fedha kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi waishio vijijini kitaongezeka kwa asilimia zaidi ya 6, na kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba ifikapo 2025 uwezekano wa kufikia asilimia 85 angalau ni mkubwa sana, na tunaweza kupita kiwango hicho, kwa sababu ukweli ni kwamba hata uwezeshaji kutoka serikali wa rasilimali fedha umekuwa ni mkubwa sana katika kipindi hiki cha miaka miwili ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa labda niongee kidogo pia kuhusu Uviko. Kama mnavyojua kwamba kupitia mpango wa kukabiliana na Uviko, Mheshimiwa Rais alitoa fedha ambazo ni za mkopo nafuu kutoka shirika la kifedha la kimataifa, na sisi Ruwasa kama sehemu ya watoa huduma muhimu kwa wananchi tulitengewa fedha, ambapo sisi tulipokea jumla ya shilingi bilioni 78.53 za Uviko, na kupitia fedha hizo tumetekeleza miradi 172, na hadi mwishoni mwa mwezi wa 6 mwaka ulipokuwa unaisha tulikuwa na jumla ya miradi 68 imekamilika kwa asilimia 100 na inahudumia wananchi, na miradi iliyobaki tunatarajia ndani ya mwezi huu tutakuwa tumeikamilisha, na kwa kufanya hivyo tutawezesha wananchi wapatao 1,036,071 kupata huduma ya maji kwa wananchi. Na kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, sisi kwetu kupitia fedha za Uviko imekuwa ni pushi kubwa sana, kwa sababu imetuongezea idadi kubwa sana ya wananchi wanaopata huduma ya maji vijijini. Sasa labda niongelee mambo mtambuka ambayo ningependa pia myafahamu. Cha kwanza, nilitamani mjue kwamba moja ya changamoto kubwa iliyokuwa inaikabili maji vijijini, sekta ndogo ya maji vijijini, ilikuwa ni gharama kubwa za ujenzi wa miradi. Mara nyingi sana nyinyi ni mashahidi, hata wakati wa mbio za Mwenge, wakati zinatembelea miradi ya maendeleo, kilio kikubwa kilikuwa kwenye uhalisia wa gharama za mradi zinazotajwa kwenye vitabu Na mradi wenyewe unavyoonekana kwa macho. Sasa Ruwasa kwa initiative zetu tumeona hili ni jambo ambalo ni muhimu kulikabili kwa sababu linapunguza hata kasi ya serikali kuwapatia huduma wananchi. Kwa hiyo napenda niwaambie pia kwamba katika mwaka wa fedha uliopita tulitangaza zabuni katika miradi 86 ambayo tulitangaza. Wakati wa mchakato wa zabuni tulipata fursa ya kujadiliana na wenzetu wakandarasi. Wakandarasi mwanzoni kwa miradi yote 86 ilikuwa tuijenge hiyo miradi, kama tusingezungumza nao, tungejadiliana nao kwa gharama ya shilingi bilioni 367 milioni 310 laki 874,913 na senti 66. Hizo ndio zilikuwa gharama za wakandarasi wakati wanaomba kazi. Lakini baada ya majadiliano ya kina na kuwaelewesha namna kazi itakavyofanyika, gharama zikapungua mpaka kwenda kiasi cha bilioni 309 milioni 905 laki 697,188 na senti 44. Na kwa hiyo tuliokoa fedha bilioni 57.4 ambazo hizi kama tungesaini mikataba ile, maana yake ni wazi kwamba serikali ingetakiwa iingize hizo fedha kwenye sekta ya maji, lakini tuliokoa, na kwa maana hii imetoa fursa ya kuendelea kujenga miradi mingine pia vijijini badala ya kuitumia fedha kulipa kwenye hiyo miradi michache 86. Lakini kingine ni bei ya maji. Bei ya maji sisi kama nilivyosema, sisi ni maregulator pia, tunadhibiti huduma ya maji vijijini. Hivi karibuni kama mtakuwa mnakumbuka, Mheshimiwa Waziri alitangaza bei ukomo, lakini mamlaka ya kukokotoa hizo bei ukomo ni mamlaka iko chini ya Ruwasa, na kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alitangaza bei ukomo. Lengo letu ni kwamba ili kuhakikisha bei ya maji inakuwa nafuu kwa wananchi, tuliona kwamba ni muhimu kuwa na bei ukomo, kwa sababu kila CBOSO inatakiwa ipeleke bei ziidhinishwe, ituletee bei tuzifanyie uchambuzi na tuidhinishe. Lakini kwa kuwa CBOSO ni vyombo vichanga, wataalamu wake bado hawana utaalamu, tukaona ili tuweze tusiwadhuru wananchi waendelee kuteseka kwa bei kubwa, tuweke bei ukomo. Na kwa hiyo tuliweka bei ukomo kulingana na teknolojia inayotumia, kama ni teknolojia inatumia umeme wa TANESCO au inatumia diesel engine au inatumia solar au hata kwa mtiririko tu bei ya maji iwe kiasi gani. Kwa hiyo hiyo tulizitoa na zimeshaanza kutumika, na tumetoa wasaa kwa wananchi kutangaziwa hizi bei ukomo, na tunatarajia mwezi ujao zitaanza kutumika. Sasa bei ukomo au unafuu wa bei una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha huduma ya maji inakuwa endelevu, kwa sababu tunajenga miradi, lakini bei ikiwa kubwa sana wananchi hawatumii maji, wanarudi kwenye vyanzo ambavyo sio salama, na matokeo yake lengo kubwa la serikali la kujenga hii miradi kwa ajili ya wananchi linakuwa halitimii. Eneo lingine ni usimamizi wa fedha. Fedha zilikuwa zinakusanywa, wananchi wanatoa fedha, lakini matumizi ya fedha hayasimamiwi vizuri. Lakini pia hata fedha zikikusanywa zinaenda kutapanywa badala ya kuelekezwa kwenye kuhakikisha miradi inakuwa endelevu. Sasa katika eneo hilo, hivi karibuni tumesaini mikataba na vyuo vikuu vya ufundi, chuo cha Arusha na chuo cha Mbeya. Vyuo hivi tumekubaliana vifanye ubunifu tunaita wa dira za malipo kabla ya matumizi, prepaid meters. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote vitafungiwa prepaid meters, na tunataka tulinki hizi prepaid meters, tuwe na token. Mtu ananunua fedha, I mean ananunua maji kupitia mitandao ya simu. Manake ni kwamba mtu akiwa mjini anaweza akamnunulia hata mzazi wake kijijini, na akienda kwenye kituo cha maji anaweka ile kadi na maji yanatoka lita 20 20. Kwa hiyo tumekubaliana na vyuo vikuu wafanye ubunifu, wataboresha ili prepaid system iweze kucommunicate pia na mfumo wa serikali wa makusanyo ambao unaitwa GPG. Na tumefungua pia akaunti mikoani, kila mkoa una akaunti ya makusanyo ya fedha za CBOSO zote ndani ya mkoa. Lengo letu ni kwamba lazima tudhibiti yale makusanyo, na zile CBOSO zitakuwa zinaandaa budget. Tukiziidhinisha tutakuwa tunaachia fedha, tunawapelekea CBOSO kulingana na budget tuliyoidhinisha. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya fedha nyingi kadri inavyowezekana za mauzo ya maji, Lakini pia tunadhibiti matumizi ya maji ili tuhakikishe kwamba fedha inayochangiwa na wananchi inaelekezwa kusustain hiyo miradi ambayo inajengwa na serikali. Eneo la mwisho ni eneo la kubadili nishati inayotumika kusukuma maji kwenye mitambo ya maji. Baadhi ya maeneo hayana umeme, ingawa serikali inaendelea na programu ya kupeleka umeme, lakini sisi kwetu tumeona twende mbele zaidi. Kwa hiyo tuna programu maalum tunashirikiana na wenzetu wa REA wa kubadili mifumo ya uendeshaji wa mitambo ya maji kutoka diesel engine kwenda either umeme jua au umeme wa TANESCO. Na tayari tumeanza, tutaenda nchi nzima. Mpaka sasa hivi tumeshamaliza, tumekamilisha, tuko hatua za mwanzo sana. Miradi 19 kwenye mikoa Singida na Dodoma tumeshaibadili kutoka diesel engine kwenda katika mfumo wa umeme jua. Kwa kufanya hivyo, tunaendelea kupunguza bei ya maji kwa wananchi ili wasiweze kuelemewa. Ndugu waandishi wa habari, ningependa nihitimishe taarifa yangu kwa mambo makubwa mawili. Moja, taarifa hii inayoitoa mbele yenu inadhihirisha mambo makubwa mawili. Moja, kuundwa kwa Ruwasa ulikuwa ni uamuzi sahihi na makini uliofanywa na serikali yetu katika jitihada zake za kuwahudumia wananchi au kuwapatia huduma muhimu za kijamii. Pamoja na hatua hiyo ya kuundwa kwa Ruwasa, lakini serikali haijatuacha. Imeendelea kutuwezesha kwa rasilimali fedha, na katika kipindi cha utawala wa awamu ya sita mpaka sasa serikali imetenga bilioni 889.2 kwa ajili ya uwekezaji kwenye maji vijijini tu. Hii ni fedha ambayo ni fedha ya maendeleo, bilioni 889.2. Katika mwaka uliopita wa fedha nimewaambieni performance ya budget ni 94%. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa hali ilivyo hata katika mwaka huu wa fedha, fedha zitapatikana zote. Lakini la pili, kuundwa kwa Ruwasa kumerejesha na kumejenga matumaini makubwa kwa wadau wa maendeleo. Sasa hivi Benki ya Dunia inaenda kutuongezea fedha zingine tena kwa ajili ya utekelezaji wa program tunaita program ya P4R, Payment for Results. Jumla ya dola za Kimarekani milioni 150. Kwa hiyo kuundwa kwa Ruwasa kumeleta matumaini kwa wananchi na kumeiongezea nguvu serikali ya kuendelea kuwekeza kwenye miradi ya maji, lakini pia umejenga mahusiano mazuri zaidi pia na wadau wa maendeleo, na wao wamevutiwa na kuendelea kuwekeza kwenye maji. Lakini la pili, mafanikio haya ambayo ninaeleza ya ndani ya miaka mifupi yametokana kwa kweli, ni muhimu nikakiri hapa, na uongozi mahiri wa jemedali wetu, waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, akisaidiwa na naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, pamoja na management nzima ya wizara. Katika kipindi kifupi cha uwepo wa Ruwasa tumeshuhudia mabadiliko makubwa na spirit ya utendaji ndani ya sekta ya maji, na nina hakika kabisa hali hii itaendelea na itakapofika 2025 zaidi ya 85% ya wananchi wanaoishi vijijini watakuwa wanapata huduma ya maji. Na sasa kabla sijahitimisha, nieleze kwa ufupi sana kuhusu MSOMERA. Naeleza MSOMERA kwa sababu ina upekee. Katika kijiji cha MSOMERA, kama wengi wenu mnatambua, ni kwamba serikali ina mpango wa kuhamishia wananchi wanaotoka Ngorongoro katika jitihada za kuboresha masuala au maeneo yale ambayo ni oevu kwa maslahi ya nchi mapana. Sasa katika kijiji cha MSOMERA ni kijiji ambacho kilikuwepo tangu zamani, lakini huduma muhimu za kijamii hazikuwepo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Ruwasa tulipewa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba eneo hilo linapata huduma ya maji safi na salama. Sasa katika eneo hilo tumeweza kukamilisha mpaka sasa hivi tunajenga tunakwenda kujenga miundombinu ya maji katika hatua kubwa mbili. Hatua ya kwanza ni ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana haraka iwezekanavyo. Alafu hatua ya pili ni kujenga mfumo wa maji katika kijiji kizima. Mpaka hivi ninavyoongea ni kwamba tumeshajenga vituo vya kuchotea maji 12 na vituo vya kunyoshea mifugo viko vitatu.
Nadhani vituo viwili vipo katika hatua ya kukamilisha na tayari wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji. Lakini pia tunaendelea kujenga mfumo mzima. Tutakuwa na vituo 30 ndani ya kijiji kizima cha MSOMERA na tutakuwa na vituo vya kunyweshea mifugo, kwa sababu kama mnavyojua jamii kubwa inayohamia kijiji cha MSOMERA ni wafugaji. Kwa hiyo tutaendeleza kujenga vituo vya kunyweshea mifugo, vituo vya maji, lakini pia lipo bwawa tunalolijenga linalohifadhi maji lita milioni 490. Nalo hilo bwawa lengo lake ni hilo hilo la kuhakikisha kwamba kunakuwa na maji ya kutosha ndani ya kijiji cha MSOMERA, lakini pia na mifugo inakuwa na maji ya kutosha. Nachofurahi ni kwamba wananchi wengi walioingia ndani ya kijiji cha MSOMERA, nadhani mtasikia, mtaona kwenye video, wanakiri kwamba kwa kweli, na wanahamasisha wenzao ambao bado hawajahamia kule wahamie MSOMERA, kwa sababu huduma za kijamii sasa hivi nyingi zinapatikana pale. Na kuna yule kiongozi wa jamii inayohamia MSOMERA anasema kabisa yeye hakuwa na fursa za uwekezaji kubwa kama anavyoziona sasa hivi katika kijiji cha MSOMERA. Ameshaanza kulima mashamba na anasema atatumia maji ya Ruwasa kufanya drip irrigation, na ameanzisha mpaka kiwanda kikubwa cha kutengeneza mikate na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaka nikiseme mbele yenu kwamba kina impact kubwa sana, na Ruwasa tumejitahidi kukamilisha mradi wa maji ndani ya kijiji hicho cha MSOMERA, na hakika ndani ya mwezi wa 7 mwishoni tutakuwa tumemaliza kila kitu.
Asante sana injinia.
Hii bilioni 889 iliyotolewa na serikali, nilichosema ni kwamba ndani ya miaka miwili ya uwepo wa serikali ya awamu ya sita, fedha iliyotengwa na Ruwasa na serikali kwa ajili ya shughuli za maji vijijini ni bilioni 889. Sasa nyingine ilikuwa katika mwaka uliopita na nyingine imetengwa katika mwaka wa fedha. Sasa katika mwaka uliopita tayari imetolewa asilimia 94, na mtakumbuka bajeti ya Wizara ya Maji ilikuwa inawasilishwa bungeni wakati mwaka wa fedha haujaisha. Kwa hiyo fedha iliyokuja kutolewa mwishoni ni fedha yote iliyopangwa ndani ya mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo hela nyingine ndio imepanga ndani ya mwaka wa fedha ambayo ni bilioni 398 niliyoitolea ufafanuzi, niliyoitolea taarifa hapa. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tu ya uwepo wa serikali ya awamu ya sita kuna fedha bilioni 889 ambazo zinakwenda kutatua tatizo la maji kwenye vijiji. Sasa kwangu mimi huo ni ushahidi wa commitment kubwa ya serikali katika kutatua kumtua mama ndoo kichwani, kwa sababu trend ya miaka ya nyuma haikuwa hivyo. Ndani ya miaka miwili tuna kiasi, na hali inayoendelea, nimesema World Bank wanatuongezea dola milioni 150, na yote hiyo ni kwa sababu ya mahusiano mema yaliyojitokeza hivi karibuni kati ya serikali yetu na wadau wa maendeleo. Kwa hiyo hiyo ni dhahiri kwamba commitment ya serikali ya kumtoa mama ndoo kichwani ni kubwa, na sisi tunaiona kwa vitendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa ningeomba niwaruhusu wenzangu waonyeshe video. Nitamani muone kwanza video, alafu tuende kwenye flow ya maswali.
Asante sana injinia mtendaji mkuu wa DUWASA wa
Za asubuhi. Ya, ndugu msemaji mkuu wa serikali, ndugu yangu Gerson Msigwa, watumishi wa serikali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kama alivyosema msemaji mkuu wa serikali, naomba nitoe taarifa kwa ufupi sana. Yako mengi ya kuongea na huenda nitapata fursa tutaongea na mkurugenzi wa habari, kwa sababu tunaandaa semina ya wahariri wa vyombo vya habari ili muweze kuijua vizuri zaidi Ruwasa. Kwa hiyo sitatumia muda mrefu sana kuiongelea Ruwasa kwa sababu na hakika tutapata muda mzuri zaidi wa kuitambua Ruwasa. Lakini kwa kifupi, Ruwasa ni kifupi cha maneno Rural Water Supply and Sanitation Agency. Ni wakala wa serikali wa maji na usafi wa mazingira vijijini. Wakala huu ulianza kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 2019 na uliundwa na serikali kupitia sheria iliyopitishwa na Bunge, sheria namba 5 ya huduma za maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Majukumu ya Ruwasa ni kujenga skimu za maji za kusambaza maji vijijini na kusimamia utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi. Lakini pili, jukumu la pili Ni kuunda, kusajili, kuvijengea uwezo vyombo vinavyotoa huduma ya maji vijijini, kwa sababu sisi Ruwasa kazi yetu ni kujenga miradi, lakini utoaji wa huduma unafanywa na wananchi wenyewe kupitia vyombo tunaita Community Based Water Supply and Sanitation Organizations, au kwa kifupi tumezoea kuita NCBOSO. Kwa hiyo mojawapo ya kazi yetu pia ni kuunda, kusajili na kuvijengea uwezo vyombo hivyo ili viweze kuwahudumia wananchi vizuri zaidi. Na shughuli zetu sisi Ruwasa tunaongozwa na mpango mkakati wa miaka 5 ambao ulianza 2021 2022 katika mwaka wa fedha, na tunatarajia kukamilisha mpango mkakati utekelezaji wake 2024 2025. Na lengo letu kubwa kama alivyosema msemaji mkuu wa serikali, tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ya 2020 2025 ambayo inaitaka serikali ihakikishe kuwa wananchi wanaoishi vijijini wanapata huduma ya maji angalau 85%. Kama alivyosema, tunaweza tukazidi, na kwa hali nayoiona tutakavyoeleza huko mbele, nina uhakika kabisa tutaweza kufikia lengo hilo na hata kuzidi kabisa. Sasa labda kwa kuwa taasisi hii ni changa, huu ni mwaka wetu wa tatu. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu tulitimiza miaka 3 kamili tangu tuanze shughuli zetu. Si vibaya nikaeleza kwa ufupi kilichojiri huko nyuma kabla ya kuundwa kwetu. Wakati wa kuundwa tulipokea miradi, jumla ya miradi 1979 ambayo ilikuwa ikiendelea, ilikuwa katika hatua mbalimbali za ujenzi, lakini katika miradi hiyo miradi 177 hii ilikuwa imeshakamilika, lakini ilikuwa haitoi huduma ya maji kutokana na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukauka vyanzo vya maji kama ambavyo imekuwa ikisikika sana kupitia vyombo vyenu vya habari kwamba miradi ya maji vijijini inajengwa, lakini baada ya muda mfupi inasitisha huduma kwa sababu ya aidha vyanzo kukauka au miradi kuharibika na wananchi hawana uwezo wa kufanya matengenezo. Kwa hiyo tulipokea miradi 1379. Miradi 632 ilikuwa bado inaendelea kujengwa na mingine ilikuwa imekamilika. Sasa katika hiyo miradi yote upatikanaji wa maji vijijini kwa wakati huo ulikuwa ni 64.8%. Sasa baada ya kuundwa kwa Ruwasa tuliendeleza ujenzi wa hiyo miradi, na baada ya ujenzi tukakamilisha miradi 1527, ambapo kati ya hiyo 1176 ilikuwa ni ya ujenzi wa skimu za maji, na hiyo ilikuwa imekamilika na kuanza kuhudumia wananchi. Na hadi hivi ninavyoongea sasa, nitaelezea baadaye idadi ya miradi iliyokamilika. Wastani wa upatikanaji wa maji kwa nchi nzima hadi mwezi Aprili ilikuwa ni 74.8%, ikiwa ni ongezeko la takriban asilimia 9 na ushee. Kwa hiyo hicho ni kiwango cha upatikanaji wa maji hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu. Sasa labda nielezee kwa ufupi miradi ambayo tumetekeleza katika mwaka wa fedha uliopita. Katika mwaka wa fedha uliopita tulikuwa na jumla ya miradi 1527. Kati ya miradi hiyo, miradi 1176 ilikuwa ni ya ujenzi wa skimu za maji na miradi 351 ilikuwa ni ya utafutaji wa vyanzo vya maji na miradi 19 ilikuwa hii ni ya ujenzi wa mabwawa kama mojawapo ya vyanzo vya maji. Na baada ya kumaliza mwaka wa fedha tumekamilisha jumla ya miradi 303 ambayo hiyo inahudumia tayari wananchi, na tuna miradi 873 ipo inaendelea na hatua za ujenzi. Lakini hadi tunamaliza mwisho wa mwaka tulikuwa tumeshaongeza idadi ya miradi iliyokamilika na kuwezesha miradi 648 tu ndio ambayo ilikuwa inaendelea. Labda nieleze vizuri hapa ndugu waandishi wa habari kwamba huko tulikotoka miradi ya maji tulikuwa tunasanifu miradi kila kijiji. Kila kijiji kinakuwa na mradi wake. Kwa hiyo vyanzo vya maji tulikuwa tunatafuta labda maji chini ya ardhi, kakisima kadogo, maji yanatolewa katika kijiji kimoja. Lakini katika mabadiliko makubwa tunayofanya sasa, tunatumia vyanzo vikubwa vya maji. Kwa hiyo tunatafuta chanzo kikubwa, tunasanifu mradi unaweza kuhudumia vijiji zaidi hata 10. Kwa mfano, kuna mradi huko Iringa sasa hivi tunakaribia kuanza kujenga, tutasevu vijiji 16 Kutoka chanzo kimoja. Na kuna mradi unajengwa Morogoro vijijini unajumuisha vijiji 27 kutoka chanzo kimoja. Kwa hiyo miradi mingi tuliyoibua mwaka jana kwa sababu ya ukubwa wake imeendelea kujengwa katika mwaka huu wa fedha pia. Na kwa hiyo katika ile miradi ambayo tuliikamilisha tulitumia jumla ya shilingi bilioni 469.4, kiasi ambacho ni sawa na asilimia 94 ukilinganisha na bajeti ya bilioni 501. Na hii, ndugu waandishi wa habari, hii kwetu ni rekodi kubwa ndani ya sekta ya maji. Budget performance ya asilimia 94 sio jambo la kawaida. Mimi huu ni mwaka wangu wa 22 niko ndani ya sekta ya maji. Tangu nianze kazi hatujawahi kupata fedha kwa mtiririko mkubwa kiasi hiki cha asilimia 94. Lakini pia ndani ya muda huo tumeweza pia kuunda vyombo hivi tunavyosema CBOSO, kuunda vyombo kwa ajili ya kusimamia hii miradi ya maji. Nitaielezea mbele kidogo ili kuweza kujua umuhimu wa vyombo hivi katika uendelevu wa huduma ya maji. Kwa hiyo tuliunda vyombo ambavyo sasa hivi ndivyo vinahudumia miradi yote ambayo imekamilika, na mchakato unaendelea kwa ajili ya uundaji wa vyombo vingine kwa miradi ambayo tunaendelea kuijenga. Lengo letu ni kwamba kila mradi unapokamilika unakuwa tayari na chombo kinachosimamia uendeshaji. Na katika hilo, ndugu waandishi wa habari, tumefanya mabadiliko makubwa katika eneo la uendeshaji. Moja, tumehakikisha kwamba ndani ya vyombo hivyo kunakuwa na wataalamu. Miaka ya nyuma ilikuwa kwamba ukishakamilisha mradi unaukabidhi kwa wananchi bila kujali wananchi wana utaalamu gani au hawana utaalamu, na hiyo ilipelekea changamoto kubwa sana katika kuhakikisha miradi inakuwa endelevu. Lakini katika uwepo wa Ruwasa tumehakikisha kwamba chombo kinachoundwa kinaajiri pia wataalamu wa fani mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi inakuwa endelevu. Kwa hiyo hivi ninavyoongea tuna jumla kwa nchi nzima ya vyombo 2509 ambavyo vimeajiri wataalamu 5296 ambao miongoni mwao mafundi wako 1837, wasaidizi wa hesabu wako 1529 na wasaidizi wa ofisi wako 1930. Hiyo ni fursa kubwa pia kupitia miradi ya maji, fursa kubwa sana ajira kwa vijana wetu. Na kazi tunayoifanya sasa hivi ni kutoa miundo kazi ambayo itawawezesha hawa watu kufanya kazi yao vizuri. Kwa mfano, tumeandaa miongozo na kama mnavyoona nina sampuli ya miongozo mbalimbali ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuguide wenzetu wale vijijini waweze kutoa huduma maji. Kuna miongozo ya namna ya kupanga bei za maji. Kama mnavyojua, swala bei limekuwa ni eneo linalolalamikiwa. Kwa hiyo tumetoa miongozo ya namna ya kukokotoa bei ya maji ambayo inakuwa ni nafuu na wananchi wanaweza kuimudu katika huduma hiyo ya maji. Lakini pia tunawasiliana na wenzetu wa VETA kuandaa mafunzo maalum, tunaita tailor made training, kwa ajili ya hawa wataalamu ambao watatusaidia kuwafundisha vijana wetu, kwa sababu wengi tunaoajiri tunajitahidi sana kuwatoa vijana kutoka kwenye vijiji ambavyo tunajenga miradi, kwa sababu ukimtoa mtu ambaye amekulia mijini akienda kijijini, hatukimtengenezea mazingira gani, anaweza baadaye akaondoka. Kwa hiyo tunatumia vijana ndani ya vijiji hivyo hivyo, angalau wao wamefikisha form 4, tunawatrain na kuwapeleka kule VETA ili waweze kupata utaalamu unaohitajika katika kuhudumia miradi ya maji. Na kwa hiyo tunataka tuingie makubaliano na wenzetu wa VETA ili tuwe na tunaita memorandum of understanding ya kutrain kila mradi unapokamilika, tunapeleka vijana wanaenda wanapata mafunzo, wanarudi kufanya kazi kwenye miradi ya maji. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunaliangalia. Lakini lingine, ili kuhakikisha huduma inakuwa endelevu, kila mradi sasa tunaojenga tunaacha mambo makubwa matano. La kwanza, tunahakikisha tunawaachia vitendea kazi vya msingi kwa ajili ya kuendeleza miradi. Kwa hiyo tunaita operation maintenance tools. Lazima tuache, na inakuwa ni sehemu ya mradi, gharama ya mradi. Cha pili, tunajenga ofisi. Bahati nzuri baadaye tutaweka baadhi ya video mtaziona zinazoonyesha mambo nayoyaongea. Tunawajengea ofisi. Kwa hiyo hawa vijana ambao tunawaajiri tunawakabidhi vitendea kazi, tunawakabidhi ofisi, na mfano mojawapo tutaonyesha kwenye kijiji cha MSOMERA wilayani Handeni, ambako wananchi kwa hiari yao kutoka Ngorongoro wanahamia kule kwa Kwa ajili ya kuanzisha makazi mapya. Kule mradi tunaotekeleza, haya yote nayoongea tunayafanya. La tatu, tunawatengea mshahara, kwa sababu ukitaka wale vijana waanze kulipwa kutokana na makusanyo ya maji, inawezekana makusanyo yakawa na legalega mwanzoni mwa uendeshaji wa mradi. Kwa tunachofanya ni kwamba katika gharama ya mradi tunaweka angalau mishahara ya miezi 6 au mwaka mmoja, yani miezi 12, ili kuhakikisha kwamba wanapokusanya zile fedha angalau kuwe na fedha ya kuwalipa mishahara katika kipindi cha miezi 6 au miezi 12, yani mwaka mmoja. Na cha tatu tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunawanunulia vyombo vya usafiri. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo huko nyuma yalikuwa hayatendeki. Ukishamaliza mradi unawakabidhi wananchi, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunawakabidhi wale watendaji vitu hivyo mpaka vyombo vya usafiri, na mara nyingi kwa vijijini vyombo vya usafiri tunaongelea pikipiki, hata baskeli ikiwezekana, kwa sababu baadhi ya miradi ni midogo sana. Sasa kwa kufanya hivyo tunahakikisha kwamba huduma inakuwa endelevu. Sasa labda nieleze kidogo kuhusu eneo la mpango wa mwaka ujao. Katika mwaka ujao wa fedha wa 2022/2023 tumepanga kutekeleza jumla ya miradi 1029, ambapo kati ya miradi hiyo miradi 381 ni miradi mipya na miradi 648 kama nilivyoeleza awali, hii ni miradi mikubwa ambayo ujenzi wake ulianza kwenye mwaka uliopita wa fedha. Na miradi yote hii tumetengewa jumla ya shilingi bilioni 387 milioni 736 laki 591,242, na fedha zote zimeshaidhinishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utekelezaji wa miradi hiyo tayari umeanza, na tunatarajia ndani ya mwaka huu wa fedha kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi waishio vijijini kitaongezeka kwa asilimia zaidi ya 6, na kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba ifikapo 2020-2025 uwezekano wa kufikia asilimia 85 angalau ni mkubwa sana, na tunaweza kupita kiwango hicho, kwa sababu ukweli ni kwamba hata uwezeshaji kutoka serikali wa rasilimali fedha umekuwa ni mkubwa sana katika kipindi hiki cha miaka miwili ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa labda niongee kidogo pia kuhusu Uviko. Kama mnavyojua kwamba kupitia mpango wa kukabiliana na Uviko, Mheshimiwa Rais alitoa fedha ambazo ni za mkopo nafuu kutoka shirika la kifedha la kimataifa, na sisi Ruwasa kama sehemu ya watoa huduma muhimu kwa wananchi tulitengewa fedha, ambapo sisi tulipokea jumla ya shilingi bilioni 78.53 za Uviko, na kupitia fedha hizo tumetekeleza miradi 172, na hadi mwishoni mwa mwezi wa 6 mwaka ulipokuwa unaisha tulikuwa na jumla ya miradi 68 imekamilika kwa asilimia 100 na inahudumia wananchi, na miradi iliyobaki tunatarajia ndani ya mwezi huu tutakuwa tumeikamilisha, na kwa kufanya hivyo tutawezesha wananchi wapatao 1,036,071 kupata huduma ya maji kwa wananchi. Na kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, sisi kwetu kupitia fedha za Uviko imekuwa ni pushi kubwa sana, kwa sababu imetuongezea idadi kubwa sana ya wananchi wanaopata huduma ya maji vijijini. Sasa labda niongelee mambo mtambuka ambayo ningependa pia myafahamu. Cha kwanza, nilitamani mjue kwamba moja ya changamoto kubwa iliyokuwa inaikabili maji vijijini, sekta ndogo ya maji vijijini, ilikuwa ni gharama kubwa za ujenzi wa miradi. Mara nyingi sana nyinyi ni mashahidi, hata wakati wa mbio za Mwenge, wakati zinatembelea miradi ya maendeleo, kilio kikubwa kilikuwa kwenye uhalisia wa gharama za mradi zinazotajwa kwenye vitabu na mradi wenyewe unavyoonekana kwa macho. Sasa Ruwasa kwa initiative zetu tumeona hili ni jambo ambalo ni muhimu kulikabili kwa sababu linapunguza hata kasi ya serikali kuwapatia huduma wananchi. Kwa hiyo napenda niwaambie pia kwamba katika mwaka wa fedha uliopita tulitangaza zabuni katika miradi 86 ambayo tulitangaza. Wakati wa mchakato wa zabuni tulipata fursa ya kujadiliana na wenzetu wa kandarasi.
Wakandarasi mwanzoni kwa miradi yote 86 ilikuwa tuijenge hiyo miradi, kama tusingezungumza nao, tungejadiliana nao kwa gharama ya shilingi bilioni 367 milioni 310 laki 874,913 na senti 66. Hizo ndio zilikuwa gharama za wakandarasi wakati wanaomba kazi. Lakini baada ya majadiliano ya kina na kuwaelewesha namna kazi itakavyofanyika, gharama zikapungua mpaka kwenda kiasi cha bilioni 309 milioni 905 laki 697,188 na senti 44. Na kwa hiyo tuliokoa fedha bilioni 57.4 ambazo hizi kama tungesaini mikataba ile, maana yake ni wazi kwamba serikali ingetakiwa iingize hizo fedha kwenye sekta ya maji, lakini tuliokoa, na kwa maana hii imetoa fursa ya kuendelea kujenga miradi mingine pia vijijini badala ya kuitumia fedha kulipa kwenye hiyo miradi michache 86. Lakini kingine ni bei ya maji. Bei ya maji, sisi kama nilivyosema, sisi ni maregulator pia, tunadhibiti huduma ya maji vijijini. Hivi karibuni kama mtakuwa mnakumbuka, Mheshimiwa Waziri alitangaza bei ukomo, lakini mamlaka ya kukokotoa hizo bei ukomo ni mamlaka iko chini ya Ruwasa, na kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alitangaza bei ukomo. Lengo letu ni kwamba ili kuhakikisha bei ya maji inakuwa nafuu kwa wananchi, tuliona kwamba ni muhimu kuwa na bei ukomo, kwa sababu kila CBOSO inatakiwa ipeleke bei ziidhinishwe, ituletee bei tuzifanyie uchambuzi na tuidhinishe. Lakini kwa kuwa CBOSO ni vyombo vichanga, wataalamu wake bado hawana utaalamu, tukaona ili tuweze tusiwadhuru wananchi waendelee kuteseka kwa bei kubwa, tuweke bei ukomo. Na kwa hiyo tuliweka bei ukomo kulingana na teknolojia inayotumia, kama ni teknolojia inatumia umeme wa TANESCO au inatumia diesel engine au inatumia solar au hata kwa mtiririko tu bei ya maji iwe kiasi gani. Kwa hiyo hiyo tulizitoa na zimeshaanza kutumika, na tumetoa wasaa kwa wananchi kutangaziwa hizi bei ukomo, na tunatarajia mwezi ujao zitaanza kutumika. Sasa bei ukomo au unafuu wa bei una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha huduma ya maji inakuwa endelevu, kwa sababu tunajenga miradi, lakini bei ikiwa kubwa sana, wananchi hawatumii maji, wanarudi kwenye vyanzo ambavyo sio salama, na matokeo yake lengo kubwa la serikali la kujenga hii miradi kwa ajili ya wananchi linakuwa halitimii. Eneo lingine ni usimamizi wa fedha. Fedha zilikuwa zinakusanywa, wananchi wanatoa fedha, lakini matumizi ya fedha hayasimamiwi vizuri. Lakini pia hata fedha zikikusanywa zinaenda kutapanywa badala ya kuelekezwa kwenye kuhakikisha miradi inakuwa endelevu. Sasa katika eneo hilo, hivi karibuni tumesaini mikataba na vyuo vikuu vya ufundi, chuo cha Arusha na chuo cha Mbeya. Vyuo hivi tumekubaliana vifanye ubunifu tunaita wa dira za malipo kabla ya matumizi, prepaid meters. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote vitafungiwa prepaid meters, na tunataka tulinki hizi prepaid meters, tuwe na token. Mtu ananunua fedha, I mean ananunua maji kupitia mitandao ya simu. Manake ni kwamba mtu akiwa mjini anaweza akamnunulia hata mzazi wake kijijini, na akienda kwenye kituo cha maji anaweka ile kadi na maji yanatoka lita 20 20. Kwa hiyo tumekubaliana na vyuo vikuu wafanye ubunifu, wataboresha ili prepaid system iweze kucommunicate pia na mfumo wa serikali wa makusanyo ambao unaitwa GPG. Na tumefungua pia akaunti mikoani, kila mkoa una akaunti ya makusanyo ya fedha za CBOSO zote ndani ya mkoa. Lengo letu ni kwamba lazima tudhibiti yale makusanyo, na zile CBOSO zitakuwa zinaandaa budget. Tukiziidhinisha tutakuwa tunaachia fedha, tunawapelekea CBOSO kulingana na budget tuliyoidhinisha. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya fedha nyingi kadri inavyowezekana za mauzo ya maji, lakini pia tunadhibiti matumizi ya maji ili tuhakikishe kwamba fedha inayochangiwa na wananchi inaelekezwa kusustain hiyo miradi ambayo inajengwa na serikali. Eneo la mwisho ni eneo la kubadili nishati inayotumika kusukuma maji kwenye mitambo ya maji. Baadhi ya maeneo hayana umeme, ingawa serikali inaendelea na programu ya kupeleka umeme, lakini sisi kwetu tumeona twende mbele zaidi. Kwa hiyo tuna program maalum, tunashirikiana na wenzetu wa REA wa kubadili mifumo Ya uendeshaji wa mitambo ya maji kutoka diesel engine kwenda either umeme jua au umeme wa TANESCO. Na tayari tumeanza, tutaenda nchi nzima. Mpaka sasa hivi tumeshamaliza, tumekamilisha, tuko hatua za mwanzo sana. Miradi 19 kwenye mikoa Singida na Dodoma tumeshaibadili kutoka diesel engine kwenda katika mfumo wa umeme jua. Kwa kufanya hivyo, tunaendelea kupunguza bei ya maji kwa wananchi ili wasiweze kuelemewa. Ndugu waandishi wa habari, ningependa nihitimishe taarifa yangu kwa mambo makubwa mawili. Moja, taarifa hii inayoitoa mbele yenu inadhihirisha mambo makubwa mawili. Moja, kuundwa kwa Ruwasa ulikuwa ni uamuzi sahihi na makini uliofanywa na serikali yetu katika jitihada zake za kuwahudumia wananchi au kuwapatia huduma muhimu za kijamii. Pamoja na hatua hiyo ya kuundwa kwa Ruwasa, lakini serikali haijatuacha. Imeendelea kutuwezesha kwa rasilimali fedha, na katika kipindi cha utawala wa awamu ya sita mpaka sasa serikali imetenga bilioni 889.2 kwa ajili ya uwekezaji kwenye maji vijijini tu. Hii ni fedha ambayo ni fedha ya maendeleo, bilioni 889.2. Katika mwaka uliopita wa fedha nimewaambieni performance ya budget ni asilimia 94. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa hali ilivyo hata katika mwaka huu wa fedha, fedha zitapatikana zote. Lakini la pili, kuundwa kwa Ruwasa kumerejesha na kumejenga matumaini makubwa kwa wadau wa maendeleo. Sasa hivi Benki ya Dunia inaenda kutuongezea fedha zingine tena kwa ajili ya utekelezaji wa program tunaita program ya P4R, Payment for Results. Jumla ya dola za Kimarekani milioni 150. Kwa hiyo kuundwa kwa Ruwasa kumeleta matumaini kwa wananchi na kumeiongezea nguvu serikali ya kuendelea kuwekeza kwenye miradi ya maji, lakini pia umejenga mahusiano mazuri zaidi pia na wadau wa maendeleo, na wao wamevutiwa na kuendelea kuwekeza kwenye maji. Lakini la pili, mafanikio haya ambayo ninaeleza ya ndani ya miaka mifupi yametokana kwa kweli, ni muhimu nikakiri hapa, na uongozi mahiri wa jemedali wetu, waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, akisaidiwa na naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, pamoja na management nzima ya wizara. Katika kipindi kifupi cha uwepo wa Ruwasa tumeshuhudia mabadiliko makubwa na spirit ya utendaji ndani ya sekta ya maji, na nina hakika kabisa hali hii itaendelea na itakapofika 2025 zaidi ya asilimia 85 ya wananchi wanaoishi vijijini watakuwa wanapata huduma ya maji. Na sasa kabla sijahitimisha, nieleze kwa ufupi sana kuhusu MSOMERA. Naeleza MSOMERA kwa sababu ina upekee. Katika kijiji cha MSOMERA, kama wengi wenu mnatambua, ni kwamba serikali ina mpango wa kuhamishia wananchi wanaotoka Ngorongoro katika jitihada za kuboresha masuala au maeneo yale ambayo ni oevu kwa maslahi ya nchi mapana. Sasa katika kijiji cha MSOMERA ni kijiji ambacho kilikuwepo tangu zamani, lakini huduma muhimu za kijamii hazikuwepo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Ruwasa tulipewa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba eneo hilo linapata huduma ya maji safi na salama. Sasa katika eneo hilo tumeweza kukamilisha mpaka sasa hivi tunajenga tunakwenda kujenga miundombinu ya maji katika hatua kubwa mbili. Hatua ya kwanza ni ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana haraka iwezekanavyo. Alafu hatua ya pili ni kujenga mfumo wa maji katika kijiji kizima. Mpaka hivi ninavyoongea ni kwamba tumeshajenga vituo vya kuchotea maji 12 na vituo vya kunyoshea mifugo viko vitatu. Nadhani vituo viwili vipo katika hatua ya kukamilisha na tayari wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji. Lakini pia tunaendelea kujenga mfumo mzima. Tutakuwa na vituo 30 ndani ya kijiji kizima cha MSOMERA na tutakuwa na vituo vya kunyweshea mifugo, kwa sababu kama mnavyojua jamii kubwa inayohamia kijiji cha MSOMERA ni wafugaji. Kwa hiyo tutaendeleza kujenga vituo vya kunyweshea mifugo, vituo vya maji, lakini pia lipo bwawa tunalolijenga linalohifadhi maji Lita milioni 490. Nalo hilo bwawa lengo lake ni hilo hilo la kuhakikisha kwamba kunakuwa na maji ya kutosha ndani ya kijiji cha MSOMERA, lakini pia na mifugo inakuwa na maji ya kutosha. Nachofurahi ni kwamba wananchi wengi walioingia ndani ya kijiji cha MSOMERA, nadhani mtasikia, mtaona kwenye video, wanakiri kwamba kwa kweli na wanahamasisha wenzao ambao bado hawajahamia kule wahamie MSOMERA, kwa sababu huduma za kijamii sasa hivi nyingi zinapatikana pale. Na kuna yule kiongozi wa jamii inayohamia MSOMERA anasema kabisa yeye hakuwa na fursa za uwekezaji kubwa kama anavyoziona sasa hivi katika kijiji cha MSOMERA. Ameshaanza kulima mashamba na anasema atatumia maji ya Ruwasa kufanya drip irrigation, na ameanzisha mpaka kiwanda kikubwa cha kutengeneza mikate na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaka nikiseme mbele yenu kwamba kina impact kubwa sana, na Ruwasa tumejitahidi kukamilisha mradi wa maji ndani ya kijiji hicho cha MSOMERA, na hakika ndani ya mwezi wa 7 mwishoni tutakuwa tumemaliza kila kitu.
Asante sana
Hii bilioni 889 iliyotolewa na serikali, nilichosema ni kwamba ndani ya miaka miwili ya uwepo wa serikali ya awamu ya sita, fedha iliyotengwa na Ruwasa na serikali kwa ajili ya shughuli za maji vijijini ni bilioni 889. Sasa nyingine ilikuwa katika mwaka uliopita na nyingine imetengwa katika mwaka wa fedha. Sasa katika mwaka uliopita tayari imetolewa asilimia 94, na mtakumbuka bajeti ya Wizara ya Maji ilikuwa inawasilishwa bungeni wakati mwaka wa fedha haujaisha. Kwa hiyo fedha iliyokuja kutolewa mwishoni ni fedha yote iliyopangwa ndani ya mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo hela nyingine ndio imepanga ndani ya mwaka wa fedha ambayo ni bilioni 398 niliyoitolea ufafanuzi, niliyoitolea taarifa hapa. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tu ya uwepo wa serikali ya awamu ya sita kuna fedha bilioni 889 ambazo zinakwenda kutatua tatizo la maji kwenye vijiji. Sasa kwangu mimi huo ni ushahidi wa commitment kubwa ya serikali katika kutatua kumtua mama ndoo kichwani, kwa sababu trend ya miaka ya nyuma haikuwa hivyo. Ndani ya miaka miwili tuna kiasi, na hali inayoendelea, nimesema World Bank wanatuongezea dola milioni 150, na yote hiyo ni kwa sababu ya mahusiano mema yaliyojitokeza hivi karibuni kati ya serikali yetu na wadau wa maendeleo. Kwa hiyo hiyo ni dhahiri kwamba commitment ya serikali ya kumtoa mama ndoo kichwani ni kubwa, na sisi tunaiona kwa vitendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.